Yaani hakuna sauti bwana. Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Honorable members, fellow Kenyans, today is a very historical moment in the history of Bunge la Mwananchi that we are hosting Honorable CPA John Mbadi, who is my colleague in that profession, and we are hosting him about the Finance Bill 2025-2026, which is now under public participation. This is a public participation to be attended, to be graced by the CS and hosted by Bunge la Mwananchi fraternity. This is a very momentous occasion for Bunge la Mwananchi because in the previous years we have deliberated, comprehensively deliberated every finance bill in this country. Last year we were here deliberating the finance bill of 2024-2025, and we made our suggestions to that finance bill. This year, it has now been 2 months or 3. We have been deliberating that finance bill here. And now today we are privileged or lucky to host the CS, who is in charge of Treasury and Planning, and who is the initiator of the Finance Bill 2025-2026. So members, with the due respect, we shall conduct ourselves in a don't use your mouth, just use your hand. When the CS arrives, ambao watapata nafasi ya kuuliza maswali na CS atasimama ajibu hizo maswali na aseme mambo ingine. Si ni heshima kubwa sisi kuhost CS? Si ni heshima kubwa? Hebu tujipigieni makofi tafadhali. Ni heshima kubwa sana kwa Bunge la Mwananchi. Kwa hivyo naomba tu tuwe watulivu. Kama ni siasa hiyo tutapiga jioni. Saa hizi sio wakati wa siasa. Nilikuwa nataka kuweka very clear. Saa hizi ni maswali tu, na tupatie CS nafasi ajibu maswali na atueleze mambo mengine ambayo inahusiana na hiyo finance bill, kwa sababu najua wengi mko na maswali. Najua pia kuna misinformation, a lot of misinformation inatembea in public kwamba kuna hii iko kwa finance bill, kuna hii na kumbe haiko. So CS ata clarify vitu zozote ambazo tunataka kujua. So I'm told in the next few minutes CS atafika hapa, na hii event, it is a national event. Usifikirie ni event ya Jeevanjee. It is a national event. It is a national public participation exercise by the Ministry of Treasury and Planning Kenya. So sio event ya Jeevanjee. Kwa hivyo tukue watulivu, tukuwe na heshima, tusifanye siasa ile tunafanyanga yetu ya jioni. Siasa akishaenda tutafanya ile siasa yetu ya jioni, ile ya point of information, point of order. Hii saa hii sio hiyo, sawa? Saa hizi hii ni event ambayo ya CS, tuna host CS, ni public participation exercise. Na ningependa kuomba members hapo mahali ambapo umekaa, kama uko na simu ya smartphone, fungua Finance Bill 2025-2026 ili upitie. Unaweza pata kitu hapo ya kuuliza CS kama hujapitia hiyo finance bill. Unaweza kufungua smartphone yako ili uone ni nini ambayo iko katika hiyo finance bill. Mimi kazi yangu ilikuwa tu kufanya introduction, but speaker ndio ataendelesha hii session, kwa sababu hata mimi baadaye nitauliza swali. Kwa hivyo tulikuwa tuna hiyo utaratibu, na watu wasimame nyuma vile wamesimama hivyo, msisimame hapa katikati.
Na CS atakaa pale. CS atakaa pale nyuma. Kwa hivyo nita expect hapa nita expect hao watu watafungua. Ama kama ni kukaa mtakaa hapa. Lakini CS atakaa pale. Kwa hivyo tuko tu katika harakati za kungoja bwana CS aingie. Kuna watu wame Bwana CS hapa bunge tunataka tu hapa. I want to welcome the speaker. Bunge la Mwananchi. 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 Bunge la Mwananchi.
Chukue vizuri.
Honorable members of Bunge la Mwananchi, distinguished members of the Fourth Estate, fellow Kenyans, as I had said earlier, today we are privileged and honored to host the CS for Treasury. Today we are honored and privileged to host the distinguished CS for Treasury and Planning, Honorable John Mbadi, who is a colleague in that profession. And it is now my humble pleasure to welcome the speaker to preside over this session. This is a national public participation exercise hosted by Bunge la Mwananchi and graced by the CS for Treasury, Honorable John Mbadi. And it is about Finance Bill 2020, 2025, 2026. There has been a lot of misinformation about Finance Bill 2025, 2026. So this is the time to separate the facts and the fictions. The CS is here. You will have an opportunity to seek a clarification or to ask a question. And this is a very historical and momentous occasion in the history of Bunge la Mwananchi to host the CS for Treasury. Bwana CS, hapa tunaongeanga mambo ya finance bill kila mwaka. Finance bill ya last year tulidiscuss hapa, tukaichambua, tukaweka inputs zetu. Finance bill ya this year for the last 2 months tumekuwa tukiichambua kama Bunge la Mwananchi, because Bunge la Mwananchi is a fraternity of people from all walks of life, including professionals, businessmen, and so on and so on. So I will not go into much. For those of you who know me, my names are Kiberenge Jr. or Robert Kiberenge. CS waliniacha kwa opposition wakaenda kwa serikali, but tuko naye pamoja. Karibu sana Bwana Speaker. Before I welcome Speaker, kidogo tu, kidogo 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 kidogo. Before I welcome the Speaker, I want to recognize the presence of Bunge la Mwananchi President Francis Awino. I want to recognize the presence of Ghetto President Calvin Okoth Gaucho. And now I want to recognize the presence of the Deputy President of Bunge la Mwananchi, Bwana Morris Masika. I will leave the other, our guests will be introduced by the speaker. I want to recognize, sorry, sorry, sorry. I want to recognize the presence of our former president, Honorable Ababu Namwamba, ambaye yuko hapa. So nitaacha wale wengine ambao guests wameingia au watakuwa watatambulishwa na speaker. Karibu sana Bwana Speaker.
We'll start this session by our national anthem, and then we will have a prayer from Christian fraternity and also the Muslim. So, Issa Bakari and the Jackson, as we sing for the national anthem.
Ee Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na udugu, amani na udugu, tupate na ustawi.
Thank you very much. Now Issa Bakari to lead us. Muslim. Jackson, Njuguna. Yeah, kindly, kindly, very fast in the interest of time. In the interest of time, let's have time. Christian. So we'll start the Muslim about Christian.
Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ya nafasi hii umetupe tukuje kama kikao ya Bunge la Mwananchi. Wakati tunawasiliana na kusemezana maneno ya finance bill. Asante Mungu wetu kwa sababu ya kutuletea mgeni wetu, waziri wetu na chairman wa KRA, Mungu wetu wa ajabu. Tunaomba wakati mzuri tukijadiliana hii maneno, na ni katika jina la Yesu tunaomba tukuamini.
Thank you very much. And thank you for those who have removed their caps. So, wananchi wenzangu and members of Bunge la Mwananchi, as part and parcel of my vision and mission of this noble social movement since you elected me 2023, December 7th, it was my wish that we take Bunge as a platform where we can discuss various issues concerning our nation. And since I've made some efforts, I want also to thank the support of Ghetto President, whom we have worked close with, to help us in pushing this agenda. Umenishikilia sana na mimi nashukuru sana ndugu yangu. Hapa pia nataka kushukuru, I want also to thank the office, the National Treasury, Administrative Secretary, the Principal Secretary, and also the Cabinet Secretary and all your staff for honoring my invitation, which I did. I did this last year when your predecessor was there, but my countless efforts were futile, and you all know what happened. There came a demonstration, and there came many things. People lost property, people lost lives. So this initiative you have taken, I want to thank you from the bottom of my heart here. You have really done great, and some things started going around here. People started talking ill of this thing, and the antagonism was going to exponential level. And by you coming here, I think that will reduce the pressure. Let's work with Bunge la Mwananchi, because Bunge la Mwananchi is the only organic public participation site. I recognize the presence of my deputy, Rotich Robert. Thank you very much. Bunge la Mwananchi is an organic public participation site, and we normally converge here. This is the national headquarters. This public participation, which normally happen in those county halls and those rooms, do not reach people at the bottom up. And as we are all aware that the president, as part of his noble agenda or bottom-up economic transformation agenda, we must include, we must incorporate people at the lower pyramid so that they can be able to feel part, to feel amongst themselves as part and parcel of the governance of this country. That will reduce antagonism to go to exponential level. So whatever you have done to me is very great, and you have made my political journey. So don't take it lightly. Hata tukiingia huko Dagoretti North, watu watajua kweli hapa ni kumoto. So thank you very much. It's now my honor to welcome you, at least to take us through. And I recognize the presence of Chairman, Kenya Revenue Authority, economist, by certified economist, former governor of Laikipia. Thank you very much. So let me welcome Waziri, who will then welcome the former governor and the chair of the KRA. Then from there, we will give questions to members to ask. Taendelea hivyo hivyo. Karibu na.